Bwana Mboto, kuna jambo ambalo lina trend tumeona kwenye mitandao ya kijamii, mtoto ambao anasema ni underage, chini ya miaka 18, wanasema akishutumiwa kwamba amefanya tukio la kikatili, ameweka kinyesi kwenye chakula, ni mfanyakazi wa ndani. Matukio haya ya kikatili yana wapa watu kakasi.
Yaani kwa nini amefanya hivi?
Kwa nini najua jibu utakuwa una? Ili nataka kujua matukio ya kikatili yana jirudia jirudia mara kwa mara.
Mimi
Kwa tukio kama hili unahisi shida mara nyingi huwa kwenye hizi familia ni nini?
nini unajua nikwambie kitu. Mimi nimeangalia ile video ya huyu binti. Binti aliyokuwa anarekodiwa na bosi wake.
Ndio.
Anaambiwa yeye ulikuwa unaweka nini? Anasema nilikuwa naweka haja ndogo kwenye chai. Kuna siku alichukua maziwa akaenda akayamwaga chooni. Kuna siku alienda akachukua sijui kinyesi akaenda akaweka sijui kwenye chakula kila anapopika yeye. Kwanza ukimsikiliza tu yule binti anaongea kitoto sana. Kitoto sana. Kitoto mno.
Una maana gani kusema kitoto?
Ni yale mambo ni mambo ambayo yanafanywa hata na watoto zetu majumbani. Kwanza. Yaani yale mambo yanafanywa, unaweza kukuta leo tukamwona mwanangu mimi nikamwona ndio mzuri zaidi, nikamwona sijui ndio nani, sijui kitu gani. Kumbe na yeye akipata muda huko anatemea mate kwenye maji, kwenye chai au anachota maji machafu kule anaweka. Ni vitu ambavyo vya kitoto, mtu mzima hawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo cha kwanza,
Kuweka mkojo kwenye chai
inawezekana wapo watu mtu anaweza akawa anaweka watoto, mtu anaweza akaweka tu mtoto si yeye anaona nampelekea nani, nampelekea baba.
watoto wa majumbani.
Kuna clip moja nakumbukaga nilikuwa naiona, kuna Mchina mmoja alikuwa anafanya nini? Kuna kitu alikuwa anafanya, no, alikuwa ana chat. Wakati anachezea simu hivi, kuna mtoto wake alitoka akaenda chooni, akachota maji kwenye lile lisinki lile. Lile la choo lile. Akachota, akamletea baba. Baba kupewa, yeye kapokea tu kwa ana chat. Alipotia mdomoni hivyo, sio alistuka, sio ilikuwaje, lakini hiyo clip ilikuwepo. Maana yake kwamba yule amefanya utoto. Tukirudi kwa huyu mdada wa kazi, mimi simuiti dada wa kazi, ni mtoto. Kwanza, okay, inawezekana tunawachukua hawa kwa sababu ya kuwasaidia pia kwenye maisha huko kutokana na makwao waliokuwepo. Basi pia nayo tuwalee kama watoto wetu. Yaani tuwaweke kama watoto wetu. Hata angekuwa mtu mzima. Unajua zipo familia ambazo zikikaa na watoto hivi wanawanyanyasa. Sio, umenielewa? Muda wa kula, we dada wa kazi kaa huko. Yaani dada wa kazi hawaoni wale wakila, amekaa huko. Kisa nini? Sio wetu huyo. Sio hivi. Ile unatengeneza mazingira ya chuki. Hata watoto pia nao wakimuona yule dada, wewe nani mtoto kadogo tu anaweza kama wewe hivi na hivi. Ukumbuke dada wa kazi ndio mtu anayekulindia familia yako. Leo yule kaweka tu mkojo. Lakini inawezekana
Kwa tamani yake hata sumu.
angeweza hata kuweka sumu. Siku anaweza akachukua hata sumu ya panya akatia kwenye chai. Sio, unanielewa vizuri? Akiweza kuweka hivi vitu ni hatari. Kwa hiyo ili asiweke, leo tunazungumzia mikojo, tuko hai hivi. Lakini angekuwa ameweka vitu vibaya, ina maana anaua familia nzima. Tushasikiaga dada wa kazi sijui kamchoma kisu mtoto wa bosi, au hatujawahi kusikiaga hayo matukio? Tumeshasikiaga kwamba sijui dada wa kazi sijui keshawahi sijui kufanya, yani keshafanya matukio mabaya. Hawezi kufanya tukio baya kama hamuishi naye vibaya. Mkiishi naye vibaya, kuna siku na yeye pia ni mwanadamu atasema ngoja hawa, mimi kuna siku nawafanyia hivi. Kwa hiyo ni waombe wanafamilia, unapokaa na mdada wa kazi nyumbani, mtreat kama mtoto wako, kama ni mdogo kiumri, kama ni mkubwa kiumri, mtreat kama dada. Yani hata wale watoto wako pia wenyewe wakimsikia yeye anawaambia wewe acha hiyo, yani watoto wenyewe nao waheshimu. Lakini sio mama akisema watoto wanasikiliza, huyu dada hana mamlaka ya kusema, ni makosa. Kwa sababu kama unakumbuka kuna clip moja ya dada fulani, jaribu kuitafuta ile clip, wa Dubai sijui Oman sijui kuna nchi fulani ya Kiarabu. Yule dada ni Mkenya nadhani. Alikuwa Mkenya yule dada. Yule dada hadi anaondoka nyumbani yuko airport, watoto walikuwa wanalia kama unaikumbuka. Wanalilia yani kabisa kwamba vitoto vinalia, unaona kabisa vinalia kwamba kuna vitu vina miss au vitaenda kumiss kwa huyu dada, baada ya kuambiwa kwamba huyu anaondoka anarudi kwao. Anaenda likizo, sijui miezi mitatu, sijui miezi mingapi. Watoto wanaona siku moja tu kwetu ni ngumu. Kwa hiyo nini nataka kuwaambia watu? Yale ndiyo maisha tunatakiwa tuishi nao hawa watu, sio mbwa hawa. Yule mtoto kweli amefanya kosa, mimi sikatai.
Nakubali. Lakini hili kosa ni kosa ambalo yuko hata baba mmoja, au kumbuki kuna sijui ni baba sijui ni mama alimchomaga mtoto wake, alimwekaga mifuko ya nylon mkononi kisa aliiba 500 wa kwake, ukumbuke huyo.
Akamchoma moto.
Akamwagia mafuta, akampiga kibiriti, yule mtoto kaungua hapa. Sikumbuki ni mwaka gani, sikumbuki ni mkoa gani, na sikumbuki serikali walireact vipi. Umeelewa bwana? Kwa hiyo
Katili ya
tusiangalie tu hao, tuangalie pia familia pia yenyewe.
ndio vipi?
Mtoto anaweza akafanya kosa, kuna kosa ambalo wewe unatakiwa umuite hivi. Alafu sio kila kitu kurekodi rekodi. Kuna matukio mengine sio ya kurekodi. Nyinyi ni wazazi, kaeni na mtoto, zungumzeni naye. Tukifuata sheria haswa, yule mtoto yule ni under 18. Under 18 sidhani kama anatakiwa kuajiliwa. Kama ina maana likifuatiliwa hivi tayari lile ni kosa kisheria, kwamba kwa nini umeajiri mtoto mdogo. Umeelewa? Kwa hiyo mimi niseme tu kwa wanafamilia, tusiwafanye watoto, tuwafanye siku moja hata yule dada wa kazi akisema siku anasafiri anaenda kwao, familia ilie, watoto walie, wasononeke kwamba kwa nini, kwa nini, kwa nini, waumie. Yani wao wanaumia kwamba kwa nini dada wa kazi, bana zoea kwetu bwana. Kwetu hapa pana mabodaboda yanapita mengi sana, vumilia. Dada wa kazi kwa nini aachwe, yani aondoke au nini? Tunataka dada wa kazi awe na upendo kama mtu ambaye baada ya mimi kuzaliwa ndo anafuata huyu ninayemhudumia hapa nyumbani.
Kitu kigumu sana Mboto watu kukifanya. Kitu kigumu sana hicho Mboto.
Katika vitu vya hatari
Ukienda kwenye familia hizi, ukiingia tu unajua huyu mfanyakazi, huyu mtoto wa mundani.
ni sawasawa na kumtukana dereva kwenye gari.
Alafu anakuendesha.
Mnasafiri, yeye ndo anawaendesha, mnatukana, alafu baadaye yeye nyinyi mnakuja kulala, yeye bado yuko barabarani anaendesha, wewe dereva, wewe. Hapana, tusitukane. Kuna vitu tu kama amekosea dereva, mwambie dereva usifanye hivyo bwana, usifanye hivyo. Na inawezekana hata usimwambie mbele za watu hapa. Baadaye gari imesimama, watu wanaenda kuchimba dawa, unaenda kuzungumza naye, bwana hapa bwana, unajua pale ulifanya hiki na hiki usifanye vile. Pale ulikwepa namna hii usifanye vile, uli overtake hivi usifanye vile. Dereva naye anakaa anaona kweli.
Sio kuongea kwa nguvu kudhalilisha.
Lakini wewe koma wewe, sisi wenyewe madereva, akikuachia utaendesha? Kwa hiyo hata hao wadada wa kazi pia na
Mboto kwenye hoja, kwenye hiyo hoja sasa ya katili ya mtoto.
ya mtoto. Mimi
Hivi vipi kuhusu yule binti ambaye ametrend siku za hivi karibuni kuhusu ile mazingira yale ya ubakaji na ulawiti kwenye zile video ambazo zimetrend? Labda wewe unahisi shida wake za watu, mke wa mtu sumu, kwa sababu unajua kwamba mume wa mtu ni sumu na mke wa mtu ni sumu.
Mimi kwanza niseme hivi, haya mawili nalimaliza la mtoto yule sekunde tu. Unapokaa na mdada wa kazi, hakikisha awe rafiki yako na awe rafiki kipenzi wa watoto wako. Ukienda kazini, ukirudi, unatakiwa mtoto wako awe analilia kukaa na yule, sio mtoto wako akikuona wewe akukimbilie wewe. Hii inatokana na wazazi wenyewe kuwafanya wale wafanyakazi kama wanyama ndani ya nyumba. Kwa hiyo wasiwafanye hivyo. Mimi niseme yule mtoto ni mdogo sana, anastahili msamaha, anastahili kusamehewa, hana sehemu nyingine anaweza akanani. Unaweza kukuta hata huko kwao yeye ndo anaelisha familia. Unaweza kukuta analipwa shilingi 50,000 yeye katika mwezi, ndio baba yake huko nyumbani ale, mama ale na kila kitu, waende hospitali. Kwa hiyo turudi kwanza kwenye roho za kibinadamu, wale mabosi watumie muda huo kumsamehe yule bibi. Lakini nikirudi kwenye swala la ile video ambayo ili trend ya ile binti ambaye alifanyiwa ubakaji, unyanyasaji wa kijinsia, mimi niseme kosa linarudi tu kwa yule mfumania, sio mfumaniwa, mfumania. Kwa mfano mimi nina mwenzangu, mwanamke wangu hapa. Huyu mwanamke wangu nimemkuta yuko na mtu, nimewafuma. Kosa halitakiwi kuwa na huyo mtu mwingine, yani sitaki kwenda kugombana na yule mwanaume mwenzangu kule. Watu wengi walishawakuta wake zao wengine hadi kwenye vitanda vyao, wake kwenye vitanda vyao wako na wanaume baki. Kwa nini yule mwanaume alitoka kule kuja hapa? Kuna mawili. Mawili ni kwamba inawezekana, jambo la kwanza, Mungu amemfanya huyu mwanamke kumpa ujasiri, kumtoa kufanya uchafu wake nje ili akuonyeshe wewe mume. Anamtoa nje huko, anakuja kukuletea ndani. Kuna wengi walishawahi kufanya matukio kwamba mtu anamkuta mkewe, anamwambia tu yule bwana aliyomfumania, bwana huyu ni mke wangu, wako ndani ya nyumba, naomba toka. Huyu bwana akiambiwa atoke. Huyu mwanamke mwenyewe ni ngumu.
Lakini tunatakiwa tujifunze. Ni ngumu kumwambia tu mke wako imekuwaje mpaka unaenda kufanya matukio ya namna hii. Alafu usimpige hata kibao. Kitendo cha kumwacha tu peke yake anaweza akawa yeye mwenyewe akaenda kuomba talaka. Akahisi kwamba kwa nini mimi mume wangu kanikuta kwenye tukio baya la namna hii, alafu ameniacha kirahisi rahisi. Unajua kirahisi rahisi ushakutwa na baba unafanya tukio la ajabu hivyo enzi hizo, alafu wakati alafu baba akakuacha tu.
Hujamfanya chochote. Baba akapotezea. Wala hajakuuliza.
Yani kakuangalia alafu akapoteza akarudi hivi. Unaweza ukarudi unalia wewe nyumbani. Mama mwambie baba nisamee, alafu baba anakuambia kakosea wapi? Umeelewa? Kwa hiyo mlengwa ni yule mwenye familia yake.
Amekosea.
Amekosea. Mimi na huyu mwanamke wangu nimemkuta yuko na bwana mwingine. Huyu bwana mwanamke wangu hana picha ya kwangu usoni kwake. Kusema Wahindi akishaoa sijui anawekewa kidude hivi. Kwamba yule sasa akichiti anajulikana kabisa huyu kachiti wakati ana kidude kiko hapa. Ndoa inamtaka kwamba yani ukipita babani ina maana kakifuta hiki. Kile kidude anatakiwa awe nacho masaa yote. Akienda kufanya mapenzi, akienda kufanya nini. Kwa hiyo kosa bado linabaki kwa yule aliyefanya, yani yule mwanamke wangu mimi huyu ndio aliyekosea pale. Kwa sababu yeye ndo anajua kuhusu mimi, kama mimi bwana wake nipo, mpenzi wake nipo, mpaka anaamua kwenda kudili na bwana mwingine, maana yake amenidharau yeye. Yule bwana hajui, wamekutana tu njiani, wametongozana.
Kwa ukiamua kupiga utapiga wengi.
Utapiga watu wengi kwa sababu mwanamke wako leo haya umempiga yule, umemuua. Umetoka hapo mke wako tena kaenda kwa mtu mwingine, umempiga, umeua. Kesi unakuja kusipata wewe, lakini mkeo ndio mwenye tatizo.
Kwa
Na yule binti aliyefanyiwa hivyo, kosa halipo kwa yule binti,
kosa lipo.
lipo kwa mume. Ni mume, kwa sababu mume si ndo ana mkewe nyumbani.
Yesu anamtongoza.
Binti katongozwa tu, kutongozwa barabarani, mke anajuaje? Mke hawezi kujua kama huyu ni mume wa mtu au kitu gani kitu gani. Hapana, inawezekana yeye akasema tu kwamba kanitongoza, nimekubali na kuwa naye nini. Leo ukija ukimletea uhasama ukampiga ukamdhuru, matokeo yake ndo haya, kuna watu watakosa kazi. Kwa sababu lazima pale patakuwa na nyororo ambayo ipo. Kuna watu watakosa kazi kwa wanaofanya kazi, kuna watu watakuwa hivi kwa sababu itaonekana mmemfanyia mtu kitendo kibaya. Huyu mwanamke ndio alifanya kosa kuwabeba watu. Kwa hiyo ni washauri, linapotokea jambo la namna hii, umemfumania mpenzi wako, usidili na yule uliyemkuta na mtu wako.
Na upande wa pili.
Dili na yule mtu wako, kwa sababu mtu wako ndio anayejua kama wewe upo nyumbani. Mpaka anakugeuka wewe anaenda kufanya na mtu baki, basi kuna shida nyinyi ndani yenu ya nyumba. Kaa naye ndani, muulize, mme wangu au mke wangu, nina mapungufu gani, nina shida gani? Zungumzeni myamalize, na hivyo vitu vinawezekana. Lakini ukimletea watu ukasema aende akafanye vurugu, wamdhuru, wamchome visu, wamuue au wafanye nini, kesho na kesho kutwa hayatajulikana tu. Kwa hiyo kwenye mapenzi tuache hivi vitu.
Mboto, shukran sana.
Asante sana bwana, ulale mahala pema.
Nafikiri next time tutakutana basi. Au sio? Poa. Mbona unaongea kama ziara, hata kashangaa tukutani tena. Yule bwana alisema yule kwamba.